Mimi
Na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu kama mwenyekiti wa kijiji katika halmashauri ya wilaya ya Geita na katika kutimiza wajibu wa nafasi hiyo, nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa vyovyote vile sitatoa siri zinazohusu majukumu yangu isipokuwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Miongoni mwa changamoto ambayo inaisumbua halmashauri ya wilaya ya Geita ni migogoro ya nini? Ya ardhi. Kwa hiyo nyinyi kama viongozi mnatakiwa muwe makini, mjiepushe na masuala ya rushwa, mtende haki.
Kitenda vizuri kwa wananchi wenu hawa, mkawaongoza kwa kusimamia haki zao, ndani yenu mtajikuta mnapendwa kuliko maelezo, na mtaishi vizuri na mtakumbukwa sana sana kuliko kwenda kusema kwamba hii ngazi nimeipata, nilikuwa natafuta utajiri, sasa nimefikia penyewe. Unakuwa huko kama tai unasubiri kujirusha, una trot, una trot.
Kwa hiyo tutawapa mafunzo mbalimbali ili muweze kuwa viongozi wazuri.
Nimesimamia, tumejenga madarasa mpaka sasa hivi yapo ambayo nimesimama katika eneo langu nikiwa mwenyekiti wa kitongoji. Tumefanikiwa kujenga vyumba vitatu vya madarasa ili kupunguza msongamano wa madarasa wa wanafunzi wapungue kidogo, ili kusudi waweze kusoma vizuri kwa weledi.
Matarajio yangu kwanza ni kuleta mkakati mpya katika kijiji changu cha Sungusila. Moja kabisa, nina ujenzi wa madarasa kuanzia shule mama ambayo ni shule ya Furwe ambapo kuna madarasa mawili na ofisi moja ya mwalimu. Pili, kuna shule ya msingi Sungusila ambao kuna mkakati wa kumalizia kujenga madarasa mawili, ofisi moja ya mwalimu na nyumba moja ya mwalimu mkuu.
Hivyo nazidi kuwaomba wananchi kwamba tuendelee kuimarisha ulinzi ndani ya eneo letu la kijiji cha Nzela. Pia ninazidi tu kuwaomba wananchi kwamba tuendelee kushirikiana pamoja na wao kwa sababu ya kuweza kufanya maendeleo ndani ya kijiji na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ya juhudi zile anazokwenda kuzifanya yeye, pamoja na sisi wananchi tuweze kuwa pamoja na yeye kwa sababu ya maendeleo ndani ya nchi yetu na kijiji chetu na taifa letu kwa ujumla.
Katika hii halmashauri tunaomba sasa mabarabara ya mitaa yapitike, mpango mji.